We maximize your potential.
Mtazamaji wa Michael Bella Media Online, natumaini una wasaa mzuri wa kuweza kutufuatilia kupitia skrini yako, ikiwa ni ya simu aidha skrini kubwa kabambe ambayo inabandikwa kwenye ukuta. Mimi ni Adani kutokea Michael Bella Media. Kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu, usikose kusubscribe, maana leo ni nafasi yako ya kuweza kujiunganisha, I mean kujiunganisha au kusubscribe kwenye channel yetu ili usiweze kukosa chochote kinachoendelea hapa nyumbani. Mimi ni Adani, nyuma kamera ni Brother G, lakini pia yupo mshikaji pale ameonekana ni Jordan. Niko na Follow bwana ambaye tutaongea naye baada ya kupotea sana. Leo nimeamua kumpata. Eh? Ulipotea kama Mbosso au vipi?
Sio kupotea mzee, nipo sana tu, ila ndio hivyo mafikirio ya watu wananihisi nimepotea, lakini nipo na naonekana sana tu.
Unaonekana wapi?
Sana tu, yani sehemu zote zile naonekana.
Mtaani au kwenye TV? Maana hapo kwenye swala kuonekana tusielewi.
Yaani tukisema mtaani ndio uongo, yani mtaani mimi sionekani mtaani. Lakini kwenye TV, yani aliye na simu, aliye na TV ananiona kila time, kwa sababu mimi tayari nishajiweka mtandaoni. Kwa lazima nionekane kila time.
Okay, aliye na simu na TV anakuona anytime.
Yeah.
Sawa, naomba nikuulize swali moja kwanza la kizushi. Unakumbuka mara ya mwisho umeachia ngoma yako?
Yeah.
Mara ya mwisho kuachia ngoma ilikuwa ni lini?
Ni mwezi wa, nadhani ni mwezi wa, nikisema hivyo long time bro. Unajua siwezi nikakariri, lakini nadhani kama ni miezi miwili nyuma au miezi mitatu nyuma, ya miezi mitatu nyuma kama sijakosea.
Miezi miwili nyuma. Okay. Sawa, utofauti wa Follow wa sasa hivi na Follow wa zamani ni kitu gani?
Hakuna utofauti wowote. Ni pale tu ninavyojiweka ndo watu wanaona na utofauti, lakini hakuna utofauti wowote. Ni pale ukiniona sasa hivi na watu na tundevu.
Ndevu.
Basi ndio tofauti tu wa uso labda, lakini uongeaji kila kitu nipo pale pale.
Kazi back to back sasa hivi hatuzioni tena kama ilivyokuwa zamani. Hii inasababisha na nini?
Kazi ni mpangilio bro. Kazi haziachiwi tu kwa sababu ni kuachia, no, kazi na mpangilio sana. Nikwambia nikupe simu yangu usikie rafu za kazi zangu au demo za kazi utastuka. Kwa nini uachie? Kwa nina makazi mengi ila na mpangilio.
Okay. Sawa. Follow uliondoka na sasa hivi umerudi. Nataka nijue kitu kilichokusababishia wewe kuondoka, alafu pia ambacho kinasababisha urudi kwa wakati huu.
No, mimi sikuondoka nyumbani na wala sijafanya nini nyumbani. Nipo nyumbani muda wote, lazima tu nina zile safari za kisanii za kawaida na za kisanii za kawaida.
Safari za kisanii.
Na hivi nimerudi kwa ajili tu ya process zangu binafsi. Na maana nikimaliza tena naweza nikajeuza, inshallah Mungu tu akibariki nitajeuza.
Sawa. Wapo watu wakiondoka, wasanii wenzako wengine wanaondoka, tunawaona wanaenda kufanyiwa interview Wasafi, Crown, sehemu nyingine tofauti. Kwa nini ili alikuwagi sana kwako?
Maisha yangu sio hayo. Ila nafasi ikifika nitafanya. Ila maisha yangu sio hayo. Mimi nikitoka natoka kwa ajili ya kufanya vitu vyangu binafsi. Yaani mimi ni binadamu ambaye ana majukumu.
Una majukumu.
Kwa hiyo nikiweka usanii sana kuna muda nitafeli kwenye familia nilikuwa nayo.
Okay.
Kwani kuna muda mimi nikitoka nisiendekeze usanii nilipotoka, naendekeza kifamilia. Kwa hiyo ikinibidi nifanye usanii nafanya usanii. Ila natoka kwa ajili ya mazingira yangu binafsi. Yaani usanii baadaye. Ila ukipata nafasi pale nafanya usanii.
Ukipata nafasi unafanya usanii.
Ya usanii nafanya usanii. Ila na sio siendi kwa ajili ya mazingira ya usanii. Naenda kwa ajili ya issue zangu binafsi za kifamilia. Ila usanii ukibidi nifanye nafanya.
Sawa. Hapa tulipo nyumbani kwenu hapa nyumbani.
Korea hapo mimi sasa hivi napata Korea.
Kunatambulisha nini Follow Bugatti?
Sasa hivi mimi hapa naita hapa nyumbani kwetu ni Korea.
Korea.
Na mimi najiita mimi ni mtu wa Korea.
Mtu wa Korea.
Mimi ni mtu wa Korea.
Kwa nini uchague Korea na kwa nini wewe uamue kujiita hilo jina?
Napenda sana mazingira haya, afu napenda sana watu wa hapa na napenda sana nilivyo hapa. Kuna muda nikikuwa huko sijifanyi wa hapa kufuatana na mazingira jinsi yalivyo. Lakini nikiwa niko hapa natamba na enjoy na furahi kwa sababu nipo nyumbani Korea.
Sawa. Moja ya kitu ambacho kinaweza kikawa kinafanya kwamba Follow unatamba mahali hapa ni kwamba sehemu ambako una fan base kubwa, watu wanakufuatilia sana. Ni ugumu gani unakuwa unapitia kipindi unapokuwa nje hapa?
Unajua nikiwa nje hapa kuna ugumu mdogo tu ambao ninao, lakini mimi sikuficha kabisa. Kila sehemu mimi naenda nina watu.
Kila sehemu ukienda na watu.
Yaani kila sehemu mimi nikienda nina watu. Yaani kila sehemu mimi nikienda nakuwa kuna watu ambao wananifahamu kama mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Kwa hiyo nikitaka sasa kwa mfano wabadilishe kwa idea hizo ndo naenda kifamilia. Lakini kila sehemu napoenda kabisa naenda kama mwanamuziki na nafahamika kama mwanamuziki. Kwa hiyo nikifika hapa na fan base, nikienda nje nako kote nina watu.
Una fan base.
Kwa hiyo yani mimi najijua jinsi nilivyo.
Unajua jinsi ya kumanage fan base yako.
Ya huku na kule, yani kote nawaridhisha kwa muda wangu.
Okay.
Ya.
Sawa, tutofautishie kitu kimoja, fan base yako ya huku na fan base yako ya nje hapa.
Utofauti wa aina gani? Maana tofauti ni mwingi sana.
Kuna wale fan base, wale watu wako ambao wanakushabikia, unakuta maybe huku wana tabia hizi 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 na wakule wana tabia moja mbili tatu.
Bro, mimi sikuficha, yani watu wangu wote ni watu wangu wa kweli.
Ingawaje kuna baadhi ambao ni wanafiki sana, lakini wengi sana ni wa kweli. Kwa hiyo siwezi kuwa tofauti wa hapa na wa kule, kwa sababu kote kule kuna yani mfalme zangu wa hapa na wa kule wote wanaweza kupigana na kuoana kwa ajili yangu.
Wanaweza kupigana.
Yani wote ni wa kweli. Yani wanaweza kupigana na kuoana kwa ajili yangu. Ndio maana siwezi kusema wa huku na wa kule nianze kuwaletea tofauti na kuwa ni vibaya. Kwa sababu najua wote wana uhusiano, wana serious, wana ubora wa kupigana kwa ajili yangu. Kwa hiyo wote ni wa kweli. Sina tofauti kwa ajili yao, ila wote ni watu wangu wakubwa na wote wananipeleka kivikubwa zaidi.
Wote ni wa kweli.
Yeah.
Sawa, Follow Bugatti, ulikuja siku chache baadaye ikawa imefanyika sherehe ya msanii mwenzako Nyagomani. Hivi inawezekana swala la sherehe ya Nyagomani lilikuwa ni tukio ambalo lilikufanya uwahi kuja, uharakishe safari, hao ilikutana tu kwa bahati mbaya ulikuwa unaandaa safari yako ya kuja?
Mimi kusema kweli kabisa ilikuja kama emergency kwangu. Ingawa nilikuwa najua mimi hapa nina sherehe natakiwa nifike, lakini ilikuwa ipo kichwani mwangu. Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya kumscot dada, alikuwa ametoka kwenda Canada, alikuwa anatakiwa ende Jumapili. Kwa hiyo nilikuja nikamscot. Sasa kwenda kumscot dada, kabla ya siku ya dada kwenda, nilikuwa natakiwa kwanza nifike kwenye sherehe yake ndo nafika kwa dada. Kwa hiyo kanibidi hata tu nifanye hivi afu ndo niingie kwa dada. Ningekuwa tu kwa dada ni Jumamosi afu yeye Jumapili. Jumamosi hiyo ningetoka zangu kambini afu yani kitu kama zawadi yangu ongeena tu kuikamilisha kule kwa watu wengine.
Kama alivyofanya kwa Bido.
Fresh sana. Lakini nikaona nishapanda kwenye interview watu washajua niko hapa. Kwa hiyo nikisema tena nishindwe kufika kule, watu watanicompare vibaya. Au mwenzako alifika akakuletea aliko huko kambini hapo hapo kashindwa kufika, una moyo mbaya. Nikaona nao mimi sipo hivyo. Alafu hizo sifa mimi sizitaki. Acha nifike. Kwa baada ya kufika ikabidi sasa location nimsindikize sister. Ndio kitu nileta hapa kambini.
Okay, kwamba kumshindikiza. Okay. Sawa. Follow, ukiondoka unaenda, lakini ukirudi unakuwa narudi na vitu vingine tofauti na vingine vinakuwa ni surprise kwa mashabiki zako. Okay. Safari hii ambayo wewe umerudi na kitu kipi kama surprise kwa mashabiki?
Surprise ni nyingi sana. Mimi nasema nadhani mpaka itakapofika mwezi wa 10 hapo nitaonyesha vitu vingi sana vya mafanikio ya maisha yangu. Kwa nahisi nilivyorudi round hii, yani muda wote nilikaa huko, nimeenda kutengeneza maisha. Muda ambao nitarudi huko nitakuja kuonyesha maisha yangu. Kwa hiyo mimi najua natoka na kurudi, najua jinsi gani ninavyojipiga piga kama mwanaume ni seti mazingira. Kwa hiyo kila siku nina vipya tu muda wote watakuwa naviona tu. Kwa round hii nina vipya vidogo vidogo ambavyo nitawaonesha soon. Yani soon.
Mafanikio, nimesikia umetangaza project yako, kazi ambayo nachia tarehe 6, itakuwa ni Jumamosi.
Yes, kazi ipo ambayo inaitwa The World.
The World.
Dunia yani. Hiyo kazi ipo na Jumamosi lazima niachie.
Kwa nini uamue kuita The World?
Yes, kwa sababu yani brother, unajua ile kazi yangu ile hivi sasa hivi niseme ina miaka 2 nipo nao kwenye simu. Naisikilizia tu, naitafutia muda wake tu. Kwa mle mna vitu vingi sana vikubwa na vidogo. Kiasi kwamba nikiachia, ndio maana nikasema hii hapa ni ngoma inatakiwa ni yani ni ngoma ya dunia. Yani yoyote ambayo atasikia, yoyote yule atakayesikia ambaye ananifuatilia mimi, ana comment yake kwa chini.
Lazima achie comment.
Yani lazima achie comment. Kama ni mtu ambaye anasikia music. Ndio maana mimi kaita The World yani. Ni ngoma yani ni ngoma ya dunia bro, utaisikia.
Sawa, kabla sijasikia nitaomba nipate hata kidogo. Lakini kabla ya kwenda kupata hicho nataka nijue Follow sasa hivi ukubwa wako unafananishwa na nini?
Sijui pa kunifananisha, labda mashabiki zangu naweza kujua wananifananisha wala hawezi kunifananisha. Ila mimi nikijiona sijui kama na nafasi ya kulinganishwa wala kufananishwa na mtu, sijui. Ila nadhani mashabiki zangu na mashabiki wa wasanii wengine ndio wanaweza kucompare na wala hawezi kucompare, wenyewe ndio wanajua. So mimi naweza kujisifu sana hapa afu anaangalia sio mshabiki wangu, lazima achie comment ya uchafu pale kwa sababu amejisikia achie tu. Ila sasa mimi sijui nipo nafasi gani.
Haujui uko nafasi gani.
Sijui nipo nafasi gani.
Watu watakuklasi wenyewe.
Wenyewe sasa.
Sawa, Follow, tusikie kidogo kwa wimbo unaoitwa The World, Dunia. Alafu kuna swala nitaenda kuuliza kwa kumalizia.
Wanangu wa nyumbani nyinyi ndo mlinisapoti kufika hapa jani sio idhe huyo sagodi ame mana bila ye msingenijua ame licha vikiki vikiki ni vingi kutukanwa na wasanii wenzangu macha wafupi Mr. Pimbi sometimes hawapingi wakisikia jina langu sijali nao babo mindo follow buga pulu matete Fanto game and the winner winner nimezaliwa kupambana nyota yangu ni Libra hatuwezi kufa ujue nilipotoka unaweza chatoketa kupa story ya my life brother, mimi na kazi nyingi bro.
Bwana, hiyo ngoma kama anavyosikia hakuna beat, lakini nasikia imeenda kama reggae.
Yani kama kirege sio kirege kia aina fulani fulani kipo kipo tu, yani kibiti fulani cha utamu utamu wake. Producer kagonga, msanii nikaweka sound, yani kila kitu kiko fresh.
Sawa. Tuzungumzie swala la sherehe. Ulienda kwenye sherehe, ulianza mwanzo lakini uliondoka Uliondoka kabla. Naomba uniambie matukio matatu ambayo yalikuvutia kwenye sherehe.
Kwenye sherehe nimependa tu watu walivyopendeza, walivyonipokea, nilivyotoa zawadi na kuondoka.
Ulivyotoa zawadi Hayo ndo mambo matatu uliyopenda
na kuondoka. kwenye sherehe yetu pale ambapo tulikuwepo.
Bwana, sasa hivi mtaani ukipita headline Follow alifika na akaondoka na kijiji. Umekutana na hizo posti maybe mtandaoni. Ulijisikiaje kwanza hilo swala?
Mimi napenda kwa sababu watu ndo wanajua wanachokisema. Ila ukiangalia mimi sijaposti chochote cha kuongea vitu kama hivi. Ukiangalia hata clip ambayo nimeposti mimi nimetoa tu kwa mashabiki zangu wenyewe. Kwa hiyo kiasi kwamba mimi napenda sana, nafurahi sana nikisikia kitu kama hicho kwa sababu kuna ngoma niliachaga hapo nyuma inaitwa Tucheze.
Tucheze.
Naitaka sanamu, wanijenge sanamu. Unasikia hicho kitu?
Nakumbuka.
Unajua kuna kitu unaweza kuona kiomba kama hujafanya kitu anaweza kukupatia. Ila sasa hivi mpaka sio mashabiki zangu, sasa hivi mashabiki zangu. Kwa sababu kuna muda nimewapatia heshima mashabiki zangu ambao walikuwa washamisi kuona tukio zangu, waone furaha yangu. Nimefanyia kitu kikubwa mashabiki zangu, sasa hivi wanakokota mashabiki wengine. Napenda kwa sababu nazidi kuongeza watu. Yeah.
Sawa, tuzungumzie swala pia la kucompare. Follow, mtu gani huwezi kutaka kucompare naye kwa hapa nyumbani? Msanii wa hapa nyumbani ambaye huwezi ukataka wa kucompare naye wa kutia kwenye competition.
No, mimi sijui kama kuna msanii wa compare na mimi, sijui. Lakini kama yupo mimi sijakataa, wafanye tu hivyo. Ila heshima yangu ipo, nafasi yangu ipo, jinsi nilivyo najijua mwenyewe. Kwa kama kuna mtu atajilinganisha, kama atalinganishwa, mimi sijali tu, I don't care yani. Lakini mimi najua nafanya kitu gani na nipo kwa ajili ya kitu gani basi.
Okay, ile vita ya mimi ndo namba moja umeiacha sasa hivi?
Hiyo namba moja nakwambia ni kusema moja na mbili wanajua mashabiki zetu.
Wanajua mashabiki.
Yani moja na mbili wanajua mashabiki zetu. Sasa ile moja moja naangaliwa kwa vitu fulani na mbili pia naangaliwa kwa vitu fulani. Kwa hiyo vyote sasa mashabiki ndio wanajua. Yeah.
Sawa bwana, mimi naomba nisikuchoshe, as long as nimekukuta upo kazini, ngoja nikupe muda pia wa kuweza kuingia kazini. Naomba uachie mashabiki zako, lakini pia watu wanaotutazama neno moja au mbili au za tatu zikiwepo.
Mashabiki zangu ni prr, na wakubali sana, nawapenda sana na nawaambia tu Jumamosi naachia kazi yangu ya The Old, wajaribu kusogelea channel yangu Follow BUGATTI pale wa subscribe, pia wajiandae kwa ajili ya kupokea linki. Alafu waangalie kazi, so challenge yani uangalie, yani usikie kazi nzima, yani nawaachilia kazi nzima.
Unaachia kazi,
kazi nzima, no challenge no, yani waangalie kazi na wasikie kazi. Afu watanipatia comment kama mashabiki zangu. Na wasikose tu kusubscribe TV yetu pendwa kama jinsi unavyoniona hapa. Nipo muda wote, afu nawakubali.
Yes bwana, huyo alikuwa Follow BUGATTI na mimi ni Adani ambaye nakwenda kutia point. Nyuma kamera ni G pamoja na Jordan. Mpaka hapo sina la ziada, ni kusii tu wewe ambaye huja subscribe kwenye channel yetu usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kulike, kushare na kucomment ili usiweze kukosa kile kinachojiri hapa. Hii ni Michael Bella, mpaka hapo sina la ziada.
Bella Media, we maximize your potential.